Mapigano makali yameripuka leo katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na maeneo mengine ya nchi baina ya jeshi la nchi hiyo na kikosi maalum cha wanamgambo cha RSF. Watu zaidi ya 110 wamekamatwa nchini Ufaransa katika maandamano yenye ghasia baada ya Rais Emmanuel Macron kusaini sheria ya kuongeza umri wa pensheni. Na waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida amekimbizwa mahali salama baada ya mlipuko kutokea karibu na mahali alipokuwa akifanya kampeni ya uchaguzi. Habari kamili. Khartoum. Kikosi maalumu cha wanamgambo nchini Sudan cha Rapid Support Forces RSF kimesema kuwa kina udhibiti uwanja wa ndege katika mji mkuu wa nchi hiyo Khartoum, pamoja na kambi ya jeshi ya Merowe iliyo kaskazini mwa nchi. Taarifa ya kikosi hicho imetolewa baada ya mashuhuda kusema wamesikia milio ya silaha nzito katika maeneo mbalimbali ya Sudan ambayo wanamgambo wa RSF waliyataja kuwa mashambulizi ya jeshi dhidi yao. Mwandishi wa shirika la habari la Reuters ameripoti kuwa ameyaona magari ya kijeshi yakipiga doria mitaani na kusikia milio ya silaha karibu na makao makuu ya jeshi na pia makao makuu ya kikosi cha RSF. Ghasia hizo ambazo zinaendelea wakati tukienda hewani zinafuatia mivutano mikali baina ya jeshi na RSF ambayo imehujumu mchakato wa kurejesha utawala wa kiraia nchini Sudan.